Naam, hujambo, ni matumaini yangu unaendelea vema na uko salama kabisa. Karibu tena tuzidi kuchambua na kuangazia mambo ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu dunia saizi ipo kiganjani, ipo kwenye kompyuta na watu wanatembea nayo. Jambo linajitokeza popote pale duniani na unaweza ukalipata kwa muda wowote ule ambao utaamua kulipata. Hivyo basi karibu tuangazie baadhi ya yale ambayo yamejitokeza. Kumbuka Bio Media tuko nawe sambamba na tunajitahidi zaidi kuhakikisha updates zote za hapa town unazipata popote utakapokuwa, mpaka ndichi ndichi huko. Kikubwa uwe na smartphone, uwe na laptop, uwe desktop, aina yoyote ile ya kifaa ambacho kina uwezo wa kukuleta katika internet na ukapita YouTube ama ukapita Instagram pamoja na mitandao mingine, TikTok, whatever, unaweza ukatupata kabisa kama Bio Media. Sasa habari kubwa ambayo haipoi na kila muda unaweza ukitoka ukirudi unakuta kuna jambo jipya, basi ni hii sakata linalohusisha hawa watu watatu. Na nasema watatu kwa sababu huyu mwingine ameamua kuishikia bendera muda mrefu kidogo. Tunamzungumzia Zuchu, tunamzungumzia Sarah, tunamzungumzia na Mange Kimambi. Nimeweka story nyingi hapa zinazomhusu Sarah, Zuchu pamoja na Mange Kimambi kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa mfano, Mange Kimambi kumchamba Zuchu si jambo la ajabu, tumezoea na anatoaga kichambo heavy sana, akimuita king'ang'anizi, hana pa kwenda, yatima wa mapenzi na mambo kadha wa kadha. Lakini hii haiondoi ukweli kwamba Zuchu ni na aina ya mwanamke ambaye pia anatakiwa kuheshimiwa. Nikisalia hapo hapo, ukija kwa upande wa Sarah, ni mtu ambaye amekuwa akitamba na akijinasibu kwamba yeye ndio kipenzi cha Diamond Platnumz. Hao wengine watakuja, watafanya nini, lakini Nasibu anampenda yeye kupita kawaida. Sasa Mange amekuja kuunga mkono bwana, anaungana na Sarah. Kuna mmoja aliniandikia akisema ni ngumu sana kushuhudia ama kuona Mange Kimambi akiungana na upande ule ambao uko against, I mean uko pamoja na Zuchu. Yani ni ngumu kwa sababu yeye ameshachagua kwenda front, kufanya battling na Zuchu, na kweli mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye battle hizo akizishinda zaidi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema Sarah yuko sahihi, kwanza kwa kauli yake kwamba akimuhitaji muda wowote Nasibu anaweza kumrudisha, lakini pili kwamba ana nyota ya kupendwa na alipendwa kweli na Diamond Platnumz. Lakini cha tatu ni kwamba kwenye haya maisha anakubaliana moja kwa moja na mwanadada huyo kwamba yeye ndiye alikuwa chaguo na kipenzi cha Nasibu ama Diamond Platnumz kutokana na haya mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Nikukumbushe tu Sarah amekuwa akijiaminisha kwamba Nasibu ni chaguo lake yeye na anampenda kutoka moyoni, lakini si kumpenda tu, anamheshimu sana. Kauli yake ni moja tu kwamba Zuchu ungekuwa unaheshimika, basi ma ex wa huyo anayemuita mumeo wasingekuwa wanakuja nyumbani kwako vile wanavyotaka wao, wasingekuwa wanakuja nyumbani kwako kufanya chochote wanachokiamini wao, lakini pia wasingekuwa wanakuja ama wanawaleta watoto wao wewe ukiwa hapo. Yeye angekuheshimisha na angeweka some respect kwamba sasa bana, kweli nishaikuwa na mahusiano, nilipita huko, lakini kiukweli huyu anatakiwa aheshimike, huyu anatakiwa awe na nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine anatakiwa aheshimiwe. So wazi kabisa kwamba unaweza ukakutana kama Sarah yuko sahihi hivi, kwa sababu ikitokea ama ikionekana Diamond Platnumz hampi ile heshima ambayo anaistahili Zuchu, basi moja kwa moja ni kwamba kuna wengine ambao hiyo heshima watakuwa wanaipata, na hiki ndicho ambacho amekuwa akiking'ang'ania na kukizungumza sana Sarah kwamba sawa, wewe unasema unapendwa, unafanya nini, unafanyiwa kitu gani na kitu gani, lakini nikukumbushe tu kwamba yeye ana nyota hiyo ya kupendwa zaidi, kwa sababu si muda wake ama si mambo zake kwenda kubembeleza mwanaume awe upande wake, si kubembeleza mara aolewe yeye apate ndoa na mambo kadha wa kadha. Sasa Mange Kimambi tunafahamu yeye ni mtu ambaye anaunga mkono moja kwa moja anachokisema Sarah, japo si 100%, lakini amekuwa akizungumza. Lakini sometimes huwa anamsifia Zuchu kwamba huyu ni kiboko cha Mama Dangote, ni kiboko pia cha Diamond Platnumz. Kwa nini anasema kiboko cha Mama Dangote?
Exclusively na kujuza kitu kimoja, Mama Dangote naye ameamua kucheza na akili za wambea, ameamua kucheza nao vizuri sana. Wanamsemaga sana amungi mkono Zuchu, hivi na Zuchu, hajawahi kumpenda Zuchu, lakini alichokifanya wakati anapewa zawadi na mtoto wake, a lot of money, zilikuwa ni dolari zile, akimtunza aliweka nyimbo ambayo inasikika ni ya Hujanizidi ambayo ni ya Zuchu. Sasa hii imekuja kuwa na naweza nikasema mikingamo tofauti, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwamba yes, huyu ni Zuchu ambaye hapendwi, huyu ni Zuchu ambaye inasemekana hana kibali kwa mama, lakini leo tunaona namna ambavyo akisapoti kazi yake. Wengine wanasema katika vitu ambavyo Mama Dangote ameamua kuwa mzungu na kuwa serious navyo ni kitu chochote ambacho kinahusu biashara ya mwanae, na ndio maana utamuona katika maeneo yoyote akitumia kitu ambacho kina brand ya aina yoyote, ikiwa haijampa pesa mtoto wake ama haijampa dili mtoto wake, basi ni ngumu sana kuipeleka mjini. Na amekuwa akizungumza hivyo wazi kabisa kwamba yeye hawezi kutoa promo ya bure kwenye makampuni ambayo hayampi kazi mtoto wake. Vivyo hivyo kwa Zuchu safari hii amekuwa ni wazi kabisa, ameamua kutoa promo kwa sababu anajua ni msanii wa mtoto wake, hilo la kwanza. Lakini la pili, anafahamu kwamba ni mpenzi wa mtoto wake, anaishi naye. Lakini pia kuna video ambayo alishare Diamondplatnumz ikiwaonyesha wakiwa pamoja nyumbani, Naseeb, lakini pia tulimuona Zuhura ambaye ni Zuchu pamoja na Mama Dangote. So ni wazi kwamba hata kama watasema hapendwi, lakini tayari ameshaanza kujipenyeza na ameshaingia kabisa kwenye ile familia. Na ndio maana Mange anasemaje, katika maeneo ambayo Diamondplatnumz amewezwa ni kwa Zuchu. Alizoea kina Tanasha, atawapiga matukio, atapata hasira, atakimbia kwenda nyumbani. Lakini pia watu kama kina Zari atapiga matukio, atabeba bags na kuondoka. Lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti, atampiga matukio na akimaliza kumpiga matukio atafanya usafi. Mange anasema anamkandia kabisa na kumkandia kalimati azikute aje azile, kwamba kuondoka ni ngumu sana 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 sana, hawezi kuondoka pale. Sasa wewe pia unaweza kuwa na nafasi na unafahamu mahusiano. Je, ushawahi kuwa na kwenye changamoto ya namna hii ambayo ninyi ndani mnafahamu namna gani mnaishi, lakini nje kuna picha ya tofauti sana, kwamba mmoja wenu analazimisha kuwa na huyu ambaye yuko naye? Hivi kama umewahi kupitia kwenye situation ya namna hii, tuandikie hapo ili tuweze kufahamu ilikuwaje. Lakini kukumbushe tu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Nenda pale mjini YouTube, bonyeza maandishi fulani hivi mekundu yameandikwa subscribe, baadaye itakuja kialama fulani cha kengele hivi, kiguse tu mara moja, alafu kitakuletea options. Wewe usihangaike, bonyeza tu kwenye all notifications. Chochote ambacho kitakuwa kinakuja kupitia Bio Media basi utakukutana nacho. Lakini pia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok unaweza kutufuata pia kwa jina hilo hilo, Bio Media 28. Pale YouTube andika tu Bio Media 28. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine utakuwa umetisha vibaya mno. Share na ndugu jamaa na rafiki, mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kwamba we back in town and this is how we do.